Wakati mito midogo inayotiririsha maji yake katika mto Ruaha ikiwa imekauka kabisa, wananchi kutoka katika vijiji kadhaa wanaozunguka mto huo wanaamka usiku kukimbia kuchota maji kwenye visima vilivyochimbwa katikati ya mito hiyo iliyokauka, bila kujali kuwa uharibifu wa ardhi oevu ya Usangu, kuharibu vyanzo vya maji kwa kukata miti, ongezeko kubwa la kilimo cha umwagiliaji wa mashamba ya mpunga na ufugaji holela wa makundi ya mifugo kuwa vitahatarisha ustawi wa jamii yao. Sasa majuto ni mjukuu. Mwananchi Digital imeshuhudia wananchi hao kutoka katika kijiji cha Manyenga na Mnazi vilivyopo katika wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, wengine wakifua nguo kandokando ya mto Ruaha unaoonyesha kila dalili za kukauka, huku mifugo kama vile ng'ombe, kondoo na mbuzi nao wakitumia maji hayo kunywa baada ya kutoka machungani.
Hapa ni kijiji cha Manyenga na na changamoto ya maji. Kama mnavyoona kwamba maji haya mchanga mwingi, maji nakuwa natafuta kwa umbali sana. Kama saizi hapa huu ni wa 11, maji yashaanza kupotea hapa. Kwa hapa na mvua zilipoendelea kunyesha, na hapa napotea zaidi hapa, kisima kinakuwa chini ya zaidi hapa. Wa 11 ukifika ndio kama hivyo, mvua inakuwa inasogea karibu, inakuwa napata wafadhali kwamba mvua inaendelea kunyesha na na kinga maji ya nyumbani. Lakini kama mvua zisiponyesha, changamoto yetu inakuwa ile kwamba kisima kinakuwa chini hapa. Changamoto ambayo inakuja kingine kwamba labda unakuta wanawake wenye ujauzito kwamba wamezaa wachotei maji wanakuja wenyewe. Kwa hiyo unakuta kisima kitakuwa kipo chini, wanakuwa kutokana wapo ujauzito wamechoka. Kwa hiyo hapa kupandisha na maji hapa inakuwa kidogo inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba mtusaidie jamani maji, kwamba na tunahangaika sana. Na ukiangalia umbali ni kilomita ndefu sana hapa kutoka hapa ndio kutoka huko. Na watu ambao wanachota hapa maji ni wengi sana. Mpaka unakuta kwa mfano kama ukija asubuhi hapa unakuta watu ni hapa ni wengi, ni wengi mpaka kwa wengine wanakuja kuanzia saa 10 wapo hapa wanachota maji. Kwa hapa tulikuwa naomba changamoto hapa mtusaidie maji, kwamba nateseka, kwamba tunachota maji watu mpaka saizi jua kali tutakuwa tupumzike, lakini tunaendelea kuchota hapa maji nateseka. Zamani yalikuwa yakauki, ila kutokana na mchanga ambao unatoka huko kwenye mto mwingine huko ukawa umehamia upande wa huku. Kwa hiyo hapa inatoka na maji ya kukauka hapa, mchanga mwingi. Maana daraja yenyewe ilikuwa ndefu. Ukiangalia saizi ni fupi, hata mtoto mdogo anaweka, lakini zamani mtoto mdogo kuigusa daraja ilikuwa ni kazi sana. Changamoto iliyopo hapa ni mchanga mwingi. Tulikuwa tunaomba serikali watusaidie tu angalau ikifika miezi ya katikati wanatusaidia kutoatoa mchanga huu, angalau na sisi tunapata uwezekano wa kuchota maji kiurahisi.
Haya maji tangu miaka hizo mababu na mababu walikuwa wanatumia hivi hivi, na sisi ndio maana tumekuja tunayatumia hivi hivi kama walivyokuwa wanatumia wale. Naweza nikazungumzia huu mto kutokana na maji yanakotoka. Kwa mfano sisi tupo hapa, lakini sehemu yanayotoka maji yanatoka sehemu zingine. Kwa mfano ukija kuniuliza mi labda mto unakauka, sitaweza kukujibu kitu chochote, maana maji yanakotoka sio yanatoka huko, yanatoka maji kule. Kwa hiyo mimi sitaweza kukujibu ya moja kwa moja kwa nini labda uharibifu huu au upo. Kiharibu vyanzo vya maji, ni kweli mnaweza mkapata tatizo kama hilo. Lakini kwa mfano kama hapa maji yanatoka yanakotoka huko mimi hata sielewi. Maji yanakuja tu yanapungua, muda mwingine utakuta maji mengi.
Miaka ya katikati hapa ndo maji yamekuwa yanakauka kauka hivi, ya kupitia maji. Maji hayakauki kwa kwamba Ruaha eti amekata nani machirizi yake kule anapotokea Ruaha. Maji haya mara nyingine unakuta Ruaha amejaa, unashangaa maji yametoka wapi haya? Kama hivi sasa unakuta tena mwezi wa 10 Ruaha alikuwa na maji mpaka huko, ila sasa unashangaa tena mwezi huu maji yamepungua kwa kasi. Siku zingine unashangaa maji tena unakuta yamejaa. Kama mfano kama saizi hivi unashangaa saizi maji yasio yapo machache hivi, ila ukija tena kesho unakuta maji yamejaa. Unajiuliza haya maji vipi, mbona siku zingine unakuta yamepungua kwa kasi? Unajiuliza sasa maji hapa vipi?
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha.
He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pap, urahisi wa maisha.